Al Kheri Online TV.
يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم
صل على
سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على
سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم.
اللهم صل على
سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم.
الفاتحة.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
الله أكبر.
لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد.
اللهم اجعل ثواب ما قرأناه هداية واصلة وبركة شاملة نقدمها ونهديها إلى روح سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وإلى كافة من الأنبياء والمرسلين، وإلى عباد الله الصالحين، وإلى
Mufti Hemed bin Juma bin Hemed.
اللهم اغفر له وارحمه.
Mufti Isa bin Shaaban Simba.
اللهم اغفر له وارحمه.
Sheikh Zuberi Ali Mbwana.
اللهم اغفر له وارحمه.
Mzee Ali Hassan Mwinyi.
اللهم اغفر له وارحمه.
Mzee Abeidi Amani Karume.
اللهم اغفر له وارحمه.
Sheikh Yahya Hussein.
اللهم اغفر له وارحمه.
Sheikh Qasim bin Juma.
اللهم اغفر له وارحمه.
Sheikh Hassan bin Amir.
اللهم اغفر له.
Sheikh Saleh Masasi.
اللهم اغفر له وارحمه.
Alhaji Mahami Kundia.
اللهم اغفر له وارحمه.
Sheikh Mohamed Idi.
اللهم اغفر له وارحمه.
Dr. Ali Juma.
اللهم اغفر له وارحمه.
Mzee Abudi Jumbe Mwinyi.
اللهم اغفر له وارحمه.
Mzee Idris Abdul Wakil.
اللهم اغفر له وارحمه.
Sheikh Ramadhani Haji Faki.
اللهم اغفر له وارحمه.
Mzee Seif Sharif Hamadi.
اللهم اغفر له وارحمه.
Ustadhi Alhadi Omar Kawambwa.
اللهم اغفر له وارحمه.
Ustadhi Adam.
اللهم اغفر له وارحمه.
Ustadhi Toib Swedi.
اللهم اغفر له وارحمه.
Kwa niaba yao
Sheikh Ramadhani Abbasi.
اللهم اغفر له وارحمه.
اللهم اجعل قبورهم روضا من رياض الجنة، ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران.
آمين.
يا عزيز يا غفار يا رب العالمين.
آمين.
اللهم انفعنا بعلومهم وببركاتهم.
آمين. آمين.
اللهم اجمعنا معهم في دار كرامتك ومستقر رحمتك مع عبادك الصالحين وحزبك المفلحين.
آمين. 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 آمين.
الراحمين. وصلي وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحابته أجمعين والحمد لله.
الحمد لله رب العالمين.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, leo tarehe 8 ingekuwa mzee wetu ua letu Rais mstaafu Sheikh Ali Hassan Mwinyi angekuwa amefikisha miaka 100. Kwa hiyo miongoni mwa majumuisho ambayo aliyafanya Imam Swedi ni kulitamka hili, kama tungekuwa na mzee Mwinyi leo alikuwa anatimiza miaka 100. Kwa hiyo hizi istighfari na haya tunayoyaomba tuendelee kumwombea mzee wetu kule alipo, awe katika yale yote ambayo mema ya watu wa peponi wanayopata, hususan Firdaus. Kwa hiyo wapenzi wa Mtume, nadhani Mpeta inuka uendelee na jambo lako. Nilitaka kuliweka sawa hilo kwa sababu masha Allah angekuwepo tungekuwa naye. Sallu ala nabi.
Allah alayhi. Na angekuwepo kwenye hiki ambacho kutendwa angekifurahia. Naomba sote tusikilize ladha na raha ya kijana huyu aliyebarikiwa sauti. Sogea hapa kidogo.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad.
Tumpendeni Allah Allah Allah. Haya wetu Nabii, tumpendeni Allah Allah Allah. Haya wetu Nabii, tumpendeni
Allah Allah Allah.
Haya wetu Nabii, hayazuiliki nyoyoni,
Nyoyoni
mahaba yake amini, hayazuiliki nyoyoni,
nyoyoni
mahaba yake amini. Haya tumpendeni Allah Allah Allah. Haya wetu Nabii, ametujilia Bwana,
Bwana
ndiye mpenzi wa nyoyo, ametujilia Bwana, ndiye mpenzi wa nyoyo, ametuafi sana, ametuathiri sana, ametuathiri sana, ametuathiri sana. Mpenzi wa nyoyo zilofungamana kwa mahaba ya sana.
Ya Allah Allah
Wallahi watakutana,
Allah
wallahi watakutana na mtume peponi wataingia.
Ya Allah Allah
Ampendaye yakini,
Ya Allah
ampendaye yakini peponi ataingia. Nyoyo zinafungamana kwa mahaba ya sana, wallahi watakutana, kutana, takutana.
Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad salatan min yawmina hadha ila yaumi liqaiba ila aljalili. Ya ikhwana ya hadhuruna, sallu ala hadrati nabi.
Allahumma salli wa sallim.
Allahumma salli wa sallim
Asanteni. Mheshimiwa mgeni rasmi, hayo ni mapenzi ya wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa heshima mliopewa katika muda huu, basi kwa mwendo wa taratibu kabisa nendeni kwa Mheshimiwa mgeni rasmi Dr. Hussein Ali Mwinyi mkapate baraka pale. Aswaliwe Mtume Muhammad. Aswaliwe Mtume Muhammad. Aswaliwe Mtume Muhammad. Wapenzi wa Mtume vipi? Sheikh Muhammad, nenda kwa Mheshimiwa mkuu wa wilaya Kinondoni bwana. Tupo katika wilaya ya Kinondoni. Basi Darweshi katulia sasa. Asante Sheikh Muhammad Nasr, unajua kuwatuliza madarueshi. Hivi sasa kwa heshima na taadhima na mwongozo ambao Dr. Abubakar Zubeir bin Ali Wambwana anatupa, Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, hivi sasa ni muda wa kupata mawaidha, na aliyeteuliwa katika siku hii ya leo si mwingine ni Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Walid Al-Had Omar Kawam. Tafadhali, nafasi ni hii.
Rahma Sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa mustafana Maulana Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi salatan yukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa yukrimuna bi nuri alfahmi wa yudhihu lana ma ashkala hatta yufhama innahu ya'lamu wa la na'lamu wa huwa 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kipenzi chetu Hussein bin Ali bin Hassan Ali Mwinyi, karibu sana. Mheshimiwa Dr. Abubakar bin Zuberi bin Ali Mbwana, Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania, roho yetu, hoja yetu, Mwenyezi Mungu akutawilisha umri wako, pia karibu. Na wajumbe wote wa Baraza la Ulama mliokuwepo hapa, wadhamini wa baraza, mashehe wa mikoa, mashehe wa wilaya, nyote mliokuwepo hapa, wenye viti na makatibu na Waislamu wote, kama tulivyotambulishwa katika itifaki, niseme tu itifaki imezingatiwa. Nianze kwa kuamkia kwa maamkuzi mema, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimeamrishwa na mzee wetu Dr. Abubakar bin Zuberi bin Ali Mbwana katika shughuli hii ya ufunguzi wa dua ya kuwaombea mashehe zetu, wazee wetu, walezi wetu waliotangulia ambao wana mchango mkubwa katika nchi yetu hii kwa nafasi zote za kidini, za kisiasa, kiserikali, lakini pia kwa kuzingatia muda na wakati tuliokuwa nao, ufunguzi wa dua hii pia utahusu kuiombea nchi kutokana na hali na muda wa kuelekea katika uchaguzi mkuu. Nimepewa muda mchache ambao niseme kwa niaba ya Mufti, kama tulivyomsikia mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya dua hii Hajat kule, Mwenyezi Mungu naye atawilishe umri wake, lakini awafanyie wepesi yeye pamoja na wote waliomsaidia katika kuandaa jambo hili. Lengo ni kutumia fursa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutuumba hakutuacha hivi hivi, ametupa fursa nyingi ambazo mwenyewe anaziita neema. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ikiwa mtakaa mkaamua kuzihesabu neema za Mwenyezi Mungu Anasema mwenyewe ni nyingi sana, kamwe hamtoweza kuzihesabu. Miongoni mwa neema hizo ni kile kitendo cha kuturuhusu tumuombe ili atujibu maombi yetu. Hii ni neema kubwa sana, kwamba yeye anajua haja zetu, yeye ndiye aliyotuumba, lakini pia akatufungulia milango kwamba niombeni na mimi nitawajibu, kama alivyosema katika Suratu Ghafir aya namba 60, waqala rabbukum ud'uni astajibu lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati rabbihim sayadkhuluna jahannama dakhirin. Mungu anasema Mola wenu ameshawaambia zamani, msikae hivi hivi, niambieni haja zenu na mimi nitawapatia. Kisha akaeleza ubaya wa kutotumia fursa hiyo, akasema innal ladhina yastakbiruna an ibadati rabbihim sayadkhuluna jahannama dakhirin, watakaoleta kiburi na wasimuombe Mungu ilhali wanahitaji mambo yao yatengenezwe na Mwenyezi Mungu, hawa jazaa yao anasema wataingizwa motoni hali ya kudhalilishwa. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na moto wa Jahannam. Kwa hiyo hii ni nafasi ya kutumia fursa ya kunyoosha mikono yetu kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kama alivyosema mwenyewe, niombeni chochote tu, hakutaliki na hakufunga mlango, mniombe nini, kipi msiniombe, niombeni vyote. Basi dua hii itawahusu wazee wetu wa nafasi zao zote, kama alivyotanguliza kusema, mashehe zetu, baba zetu, kiumeni na kikeni, lakini pia viongozi wa asisi wa taifa hili la Tanzania. Pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie huko walipo, awape vitabu vyao kwa mikono ya kulia na awaepushe na adhabu ya makaburi, lakini pia adhabu ya siku ya Kiyama. Lakini kadhalika tunakwenda katika uchaguzi, pia ni wajibu kuiombea nchi katika hilo, na ile ametufundisha baba yetu Ibrahim Abul Milla. Soma Qur'ani aya namba 126 Suratul Baqara, utayakuta hayo anayasema wazi. Alivyoingia Maka kwa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na akayafanya alioamrishwa kuyafanya, na ikumbuke wakati ule lilikuwa ni jangwa tu, hakuna anayekaa pale kwa zama zile, lakini alizingatia kwamba kesho na kesho kutwa ile Maka itakuwa mji kama hivi ulivyo sasa. Alitanguliza dua akaambia Mwenyezi Mungu, Rabbi ja'al hadha baladan amina, Mwenyezi Mungu ufanye mji huu uwe wa amani. Kisha akasema waruzuku ahlahu minas thamarati, waruzuki maisha mema watu wake. Ametajwa matunda, lakini imekusudiwa kila kinachohusu na mwanadamu anachokila, wape maisha mema. Kisha akafunga mlango, man amana billahi wal yaumil akhir, waumini tu. Mungu hapa akumkubalia hapo, akaambia wa man kafara, sio waumini tu, dua yako naikubali, nitaufanya mji huu wa amani, lakini watastarehe waumini wa man kafara, na wasiokuwa waumini. Hii kuonyesha kwamba nchi kama nchi wakati wote inatakiwa iombe amani, waumini na wasiokuwa waumini wote waelekee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, awapatie amani. Kama wanavyosema wenye kusema hapana, tuanze hiki kwanza kisha ndo amani. La, amani kwanza kisha ndio vitu vingine. Soma Suratu Quraishi, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema baada ya kile kiswa kirefu ambacho sote tunakijua cha Abraha kutaka kuchafua hali ya hewa pale Maka, aondoshe amani na watu waliokuwa wakifanya biashara za mashariki na magharibi wasiweze kupita tena, lakini wakazi waliokuwa wakiishi pale wahavurugikiwe, mambo yaharibike. Mwenyezi Mungu alitia mkono wake mwenyewe akapitisha cha kupitisha, amani ikarudi. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo akasema faliabudu rabba hadha albait, watu waendelee kuabudu, watu waendelee kumuomba Mwenyezi Mungu, watu waendelee kutafuta maisha. Kwa nini? Alladhi at'amahum min ju'in wa amana min khawf, kwa sababu aliwahakikishia amani kwanza, kisha mfanye mambo mengine. Kwa hiyo tuna haki ya kuzifanya dua kama hizi usiku, mchana, jioni, tuwaombee viongozi wetu, tuwaombee waasisi wetu. Na kwa nini viongozi? Niseme wazi, sio uchawa kukaa ukamwombea kiongozi sio uchawa kama inavyofasiriwa. Ni kutoyapitia vizuri tu maandiko. Kumwombea anayekuongoza ni wajibu.
Imam Ahmad anasema hivyo, Fudail ibn Iyadh anasema hivyo. Nenda katika maandiko yao utaona. Fudail ibn Iyadh anasema lau kana li da'watun mustajaba au lau kanat li da'watun saliha la ja'altuha lil imam, lau ingekuwa mimi nakubaliwa dua yangu, basi kwanza ningenyanyua mikono juu kuombea kiongozi wa nchi yangu. Wanafunzi wake akamuuliza, wa kaifa dhalika ya Aba Ali, vipi usijiombee wewe? Una dua inayokubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, unamwombea kiongozi, kwa nini usingeanza mwenyewe? Akasema, lau ningejiombea mimi isingenifikia, ulimi wangu na ujua ulivyo, lakini lau namuombea kiongozi wangu, swaluha fasaluha bisalahihi alibadu, nikimuombea kiongozi wangu itamfikia na atakuwa na mambo mazuri, atakuwa na mambo mepesi, atakuwa mema, na likihakikishika hilo, basi na waja wote wanaoishi chini yake nao watakuwa wema. Kwa hiyo kwa uchache haya, dua yetu lengo kubwa ni hilo, kutumia fursa na kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotaka, na kuogopa kupata madhambi kwa kutowaombea watu kama hawa. Tena namaliza, Mwenyezi Mungu anasema wala tansaul fadla bainakum, msije mkasahau mazuri na mabora mnaofanyiana nayo. Hakuna jambo zuri kuliko kuzaliwa na mtu amekuzaa, akakusomesha, akakulea. Hakuna jambo zuri kama kulelewa vizuri na viongozi kama tuliokuwa nao hapa, wakakufanyia vizuri mambo yako. Hayo yote Mwenyezi Mungu anasema ni haramu kuacha kusahau fadhila kama hiyo. Usisahau. Mtume anafunga mlango, man sana ilaikum ma'rufan fakafiu, mtu akiwafanyeni mema basi mlipeni. Fa in lam tajidu ma tukafiunahu bihi fad'u la, mkikosa cha kumlipa basi nyanyueni mikono juu, mwambie Mungu, naye Mungu mlipe huyu. Wama alaina ila albalagh mubin.
Wabarakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Bwana Hussein Ali Hassan Mwinyi, Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, muda ni mdogo, viongozi mliobaki wote na kuombeeni Mungu akutajeni mbinguni. Jambo lililotukusanya ni kumuomba Mungu, na msingi mkuu wa kumuomba Mungu, Mungu ameuleta kupitia Surati al-Fatiha. Unapoianza sura ile kuisoma, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alaihim, mpaka hapo. Huo ndio msingi tunaosimama juu yake kumuomba Mwenyezi Mungu kila kitu. Na Mungu ametutaka tuwe tuna mujibu wa sura hii, na Mungu amebainisha katika sura hii moja kwa moja wale wasiomuomba ndio aliowaghadhibikia, ndio maana akasema ghairil maghdubi alaihim. Pia amebainisha katika sura hii hii wale wasiomuomba ndio waliopotea, wala dhalin. Kwa hiyo tukisimama kumuomba Mwenyezi Mungu tunajiepusha na kupotea. Tukisimama kumuomba Mwenyezi Mungu kila kitu tunajiepusha na kughadhibikiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa sababu hiyo Mungu amesema ud'uni astajib lakum, niombeeni nitakuitikieni maombi yenu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu kwanza ajalie Nchi yetu iendelee kuwa katika amani na utulivu. Lakini pia tuna jambo letu walilolifanya, waliloliandaa wazee wetu, nao ni muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu ajalie muungano huu mpaka siku ya Kiyama. Kisimame Kiyama ndio usimame muungano, kwa sababu siku hiyo tena almulku lillahi alwahid alqahhar, ufalme wote ni wa Mwenyezi Mungu. Lakini kabla ya Kiyama muungano unaendelea, kwa sababu nyenzo kuu ya amani yetu katika Tanzania ni huu muungano. Hakuna muungano, mjue hakuna amani. Mkubwa anaweza akawa na hamu ya kummeza mdogo, na mdogo anaweza akachagua kukimbia, lakini hapa kwenda jambo litavurugika. Kwa maana hiyo, muungano ni jambo la lazima katika maumbile ya Tanzania, ni jambo la fardhi kama kusali. Yani sisi kusali sala tano lazima, na muungano lazima. Sisi kuishi katika amani ni lazima kama ilivyokuwa kusali sala tano lazima. Mungu wanaye watu wengine Mungu hayataki, kwa sababu wengine wanajaribu, wanathubutu kuimba na kinuke. Kikinuka kitanuka hivyo kinavonuka, sio kwa mpango wako wewe unayesema kinuke. Wengine wanathubutu kusema na kiwake, kikiwaka kitawaka hivyo kinavyowaka, si kwa mpango wa wewe unayesema kiwake. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuongoza asema, msije mkaomba balaa, msiombe balaa. Balaa ni fitna, na Mtume anasema alfitnatu naima, fitna imelala siku zote, fitna imelala. Mtume anasema la'ana Allahu man aiqadhaha, amelaaniwa na Mwenyezi Mungu mwenye kuiamsha fitna. Kwa hiyo na msingi huo, kwa maelekezo ya Surati al-Fatiha, sisi siku zote tutaendelea kuwaombea viongozi wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na kiongozi wetu wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Bwana Hussein Ali Hassan Mwinyi, na wasaidizi wao wote wanaowasaidia kwa dogo au kwa makubwa. Lakini pia tuna kiongozi wetu wa dini huyo hapa tuliye naye Sheikh Abubakar bin Zuberi, na kuna kiongozi wetu kule Zanzibar wa kidini Sheikh Saleh Umar Kaabi. Mwenyezi Mungu nao awalee sana wao, kwa sababu hawa ndio wanaotuelekeza asubuhi na jioni sisi wadogo wao, nini tuseme, nini tufanye, nini tuelekeze. Kwa hiyo Mungu awape afya, lakini pia Mungu awapunguzie spidi ya kuzeeka, wasizeeke upesi, kwa sababu wakizeeka na maradhi yanakuwa karibu nao. Kwa hiyo Mungu apunguze spidi ya kuzeeka. Kuzeeka kubaya. Sasa hivi hapo nimenukuu neno la mzee Ali Hassan Mwinyi kwamba uzee unauma. Nimepatia hii nukuu, uzee ni ugonjwa unauma. Kwa hiyo hivi tunavyofanya, Mungu yuko radhi sana na sisi, ingawa baadhi ya watu wanatuona wale wapumbavu wale, hawajui siasa, hawajui demokrasia. Yaani hapa sinaonekana hatujui demokrasia, sijui hatujui nini, hatujui haki. Haki gani utaipata uitumie vizuri ikiwa hakuna amani? Unaweza ukapata hiyo haki yako. Yaani umeweza kuchukua hela zako benki milioni 100, lakini kutokea kule benki mpaka nyumbani kwako kuna Kinawaka hapa, utapita nazo wapi ukatumie? Kwa hiyo haki ni ile ambayo tu inafatana na amani, hiyo ndio haki. Demokrasia ni ile inayokuja nyuma ya amani, hiyo ndio demokrasia. Uhuru ni ule ambao umechanganyikwa, ni mixture ya amani na utulivu, ndio uhuru. Ungwana ni ile kuwa unalala unavyotaka na kuamka unavyotaka, huo ndio uungwana. Kwa hiyo tusidanganyike na maneno ya wasemao. Kusema mtu vyovyote tu anaweza akaamua aseme, lakini kasema nini? Wanatuhimiza tudai haki. Watuhimize, watufundishe na namna ya kudai haki, kwa sababu ukidai haki ovyo itakuwa ni mtu anayekwenda kuiga asali ovyo. Sisi wanadamu asali ni haki yetu kuinywa, lakini ukiendea ovyo ovyo pale hainyweki ile, hairambiki ile asali, utaumia na utaanguka. Ile haki waliotengeneza nyuki, ile asali waliotengeneza nyuki ni haki yetu kuila, lakini haki ile uiendee kwa adabu na heshima, ndio utaipata uile, wa ila utarudi umevimba vimba usoni. Kwa sababu ya nini? Ukiendea kitu kwa namna kinavyotakiwa kiendee. Tunapotangaziana tunataka haki, haki iendewe kwa mujibu wa njia yake, alafu tuipate haki, tuweze kuitumia kwa amani na utulivu hiyo haki. Haya maneno Mtume mmoja alisema, fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukushukuru Sheikh Hamid Masudi Jongo, mjumbe wa Baraza la Ulama BAKWATA Taifa, lakini pia ndio imamu mkuu wa Masjidi Manyema. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo ni dua, na dua hii imeratibiwa vyema kabisa na kamati. Na sasa uzuri ulioje, ni muombe katibu wa kamati aje kumalizia sehemu iliyobakia.
Bismillahirrahmanirrahim. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Mufti wa Tanzania na Sheikh Mkuu wa Tanzania, kuna jambo moja nimepewa maelekezo hapa lifanyike. Naona Sheikh Khalid Mfaume katoka kidogo, mwakilishi wa Mufti wa Zanzibar. Mufti Mkuu wa Zanzibar alitakiwa aje atoe salamu, kumbe wakati nanyanyuka ameshaondoka. Lakini kuna kitu kimoja, tumebakia ratiba moja tu ya Mheshimiwa Mufti atupe nasaha zake, kisha mgeni wetu rasmi aweze kuja kuzungumza na hadhara hii. Kabla ya yote nilikuwa naomba Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi, hii ikae kwenye kumbukumbu kwamba mwaka jana wakati Mheshimiwa Mufti anaanzisha dua hii ya kuwaombea waliotangulia mbele ya haki, kuiombea nchi na kuwaombea mamufti na kujiombea sisi wenyewe, tulipata bahati ya Rais wa Zanzibar kuhudhuria tarehe 24 mwezi wa pili 2024. Tukufahamishe kwamba tumefarijika sana kukupata tena leo, na tumeona kwamba wewe ni sehemu ya dua hii, kwa sababu kila unachokipanga na Mungu anapanga. Inawezekana umepanga kuhudhuria lakini ukapata dharura zikakufanya usihudhurie.
Lakini wewe mwaka jana ulipanga kwamba utakuja tarehe 24 mwezi wa pili 2024, na Mwenyezi Mungu akakujalia ukafika, ukamwakilisha Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini tukawa pamoja na wewe. Leo tumekuomba uje ufanye uzinduzi, ufunguzi wa dua hii itakayokwenda kwa muda wa siku 3. Alhamdulillah ulitujibu, na baadaye Mwenyezi Mungu kakuwezesha umefika hapa bila taabu. Hili jambo nitaka tuliweke wazi kwamba mjue kwamba Mheshimiwa Rais wa Zanzibar ambaye pia ndio mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ni mtu wetu katika dua hii, na amemuunga mkono Daktari Abubakar Zuberi, Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, katika dua tunazoziomba na yetu muombee aweze kuhimarika. Katika mazingira hayo, dua hii ni kufahamisha kwamba wamehudhuria mashehe wote wa mikoa na wawakilishi wao, lakini wapo mashehe wa wilaya kutoka mikoa mbalimbali ambao kwa muda hatuwezi kuwataja kama alivyofanya mtambulishaji. Wapo maimamu wa misikiti mbalimbali, na dua hii tunaendelea leo hapa, na baada ya wewe tu kuondoka, basi sisi tutaendelea na dua mpaka jioni, na leo tutakuwa na itikafu. Tutakesha hapa msikitini kwa ajili ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si ndio silaha yetu kama walivyoeleza mashekhe. Lakini kesho tutaendelea na dua, ila baada ya salati aljumaa kesho tumepanga akina mama na wenyewe watakuja kuendelea na dua yao na kuhusiana katika mambo mema na kukatazana katika mambo mabaya. Sio hilo tu, kusisitizana katika suala zima la amani, utulivu katika maisha yetu. Na Jumamosi Mwenyezi Mungu akijalia tutamalizia ndio kilele cha dua ambacho tutafanya hapa hapa katika msikiti wetu huu wa Muhamedi wa Sita. Ufafanuzi huo sasa ni nizamu ya Mheshimiwa Mufti mwenye dua yake aliyeiasisi aje atupe nasaha zake, alafu atafanya kazi kubwa ya kumkaribisha mgeni rasmi Daktari Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Karibu Daktari Abubakar Zuberi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ila yaumiddin. Amma ba'd. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi Ad-Doktor Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa mashekhe wote Baraza la Ulama, shekhe wa mkoa na mashekhe wa mikoa, mashekhe wa wilaya, mkuu wetu wa wilaya ya Kinondoni, viongozi wote wa serikali mlioko na mashekhe mbalimbali wa taasisi mbalimbali ambao tumewaalika mliopo, na Waislamu wote kwa ujumla na wote ambao mnastahiki kutajwa. Nachukua fursa hii, yamekushatangulia maneno mengi, hapana haja ya kuzungumzwa tena. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, sasa ni wakati wako wa kuzungumza, na kuomba insha Allah taala uje hapa ili uweze kuzungumza na Waislamu na Watanzania wote kwa ujumla.
Mjumbe wa Baraza la Ulama, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Walid Omar Kawambwa, mashekhe wa mikoa na mashekhe wa wilaya mliopo hapa, mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, mkuu wa wilaya ya Kinondoni, mashekhe nyote mliopo hapa na waalimu, wajumbe wa kamati ya maandalizi, natambua uwepo wa akina mama, ndugu waumini, mabwana na mabibi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma Kwa kutujalia uhai na afya njema na kutuwezesha kuhudhuria katika shughuli hii ya dua ya kuombea viongozi wa nchi, mamufti, mashekhe na Waislamu wote waliotangulia mbele ya haki, pamoja na kuiombea amani nchi yetu. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania kwa maandalizi mazuri ya shughuli hii na kwa kunialika kwa mara nyingine tena kuwa mgeni rasmi. Aidha, napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru mashehe, viongozi na waumini wote mliojitokeza katika kufanikisha shughuli hii muhimu. Namwomba Mwenyezi Mungu aupe baraka mkusanyiko wetu huu, azikubali dua zetu na atulipe sote kila la kheri. Ndugu Waislamu, wageni waalikwa, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kuwa dua ni miongoni mwa ibada kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Kwa mnasaba huo, waumini wa dini ya Kiislamu tuna wajibu wa kumuomba Mwenyezi Mungu kwa kufanya dua, iwe kwa pamoja kama hivi tunavyofanya au mtu mmoja mmoja, ili kutafuta radhi za Mola wetu. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA kwa kuendeleza utaratibu huu kila mwaka, na hasa katika mwaka huu ambapo nchi yetu inakabiliwa na uchaguzi mkuu, ambapo amani ina umuhimu mkubwa kabla, wakati na baada ya uchaguzi huo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuvushe salama katika uchaguzi unaokuja. Ndugu Waislamu na wageni waalikwa, jukumu la kuwaombea dua mashekhe, waalimu na Waislamu wenzetu walio hai na waliotangulia mbele ya haki ni miongoni mwa dalili za imani ya kweli kwa waumini. Hakika hii ni ishara njema ya kuonyesha mapenzi yetu makubwa kwao, kwa mchango wao katika kuendeleza Uislamu na kupelekea ustawi katika jamii yetu. Hatua hii pia ni miongoni mwa sadaka zetu kwa waumini wenzetu, jambo ambalo vile vile tumehimizwa katika Uislamu. Kadhalika, mkusanyiko wetu wenye lengo pia la kuiombea amani nchi yetu ni miongoni mwa mikusanyiko ya kheri, kwani amani ni jambo la msingi sana kwa mustakbal wa taifa lolote lile. Hivyo ni jambo jema kuwa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania limekusanyisha hapa waumini na viongozi kutoka sehemu mbalimbali kwa madhumuni ya kuja kumwomba Mwenyezi Mungu atudumishe katika amani tulionayo, ili wananchi waishi kwa amani na nchi yetu iweze kupata maendeleo. Nami napenda kutumia fursa hii kuwasihi wananchi wenzangu tuendelee kudumisha amani yetu tulionayo kwa ajili ya mustakabali mwema wa taifa letu kwa vizazi vya sasa na vizazi vijavyo. Ndugu Waislamu na wageni waalikwa, kwa lengo la kuleta mustakabali mwema wa taifa letu, lazima Watanzania sote tuendelee kudumisha umoja na mshikamano wetu na kujiepusha na yale yote yanayoweza kutugawa. Tunajifunza kuwa haya ni miongoni mwa maagizo ya Uislamu kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu katika aya mbalimbali za Qur'ani na kuhimizwa kupitia hadithi za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo ni wajibu wetu tuendelee kuhimizana na kuwafundisha vijana wetu umuhimu wa kuendeleza misingi ya taifa letu ambayo ina mchango mkubwa kwa maendeleo na mafanikio ambayo nchi yetu inaendelea kuyapata katika kila nyanja. Ndugu Waislamu na wageni waalikwa, napenda kuhitimisha nasaha zangu kwa kutoa shukrani zangu tena kwa uongozi wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania kwa kuandaa shughuli hii ya dua. Tumuombe Mwenyezi Mungu azikubali dua zetu. Aidha, napenda kutoa shukrani maalum kwa kamati ya maandalizi ya shughuli hii pamoja na waalikwa na waumini nyote mliojitokeza kwa wingi katika kufanikisha dua hii.
Namuomba Mwenyezi Mungu aizidishie nchi yetu amani, umoja na mshikamano, na aijalie baraka na neema katika kufanikisha mipango yetu ya maendeleo ili tupate mafanikio zaidi. Wabillahi tawfik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunakushukuru kwa nasaha njema hizo, ni nzuri kabisa, na alhamdulillah, baada ya maneno mazuri hayo ya Mheshimiwa mgeni rasmi Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ama kwa hakika hili ni jambo Mheshimiwa Mufti wa Tanzania aliliona kwa umbali na ukubwa huo, na hivi sasa niombe kwa heshima na taadhima, kabla ya kuondoka katika eneo hili, basi turudishe kwa Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Tunajua yeye ndio mtoa ruhusa katika muda huu, ili nawe uendelee na majukumu mengine. Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, karibu tafadhali, kwa ajili ya lolote lile ambalo umelielekeza. Namuona mjumbe wa Baraza la Ulama Sheikh Hassan Saidi Chizenga, yeye anakuja kutenda ambalo ameagizwa na Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Karibu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Mufti na masheikh wote, nimeagizwa hapa nisimame nitoe shukurani kwa wema mliotenda, kwa wote waliohudhuria katika jambo hili adhimu na zuri ambalo litakuwa na matunda makubwa kwa nchi yetu kwa wakati wa sasa na huo ujao. Mungu awalipe kila la kheri, lakini bila kusahau kwamba ratiba inaendelea ya dua hivi sasa usiku kwa muda wa hizi siku tatu. Nikomee hapo, nilichotumwa ni kutoa shukrani za dhati kwenu wote. Mungu azilipe kila la kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa tunafika mwisho, lakini Waislamu mara nyingi huwa hatunyanyuki hivi hivi mpaka tupate dua ya mwisho. Kwa niaba ya mashehe wa mikoa wote waliokuja, tunamuomba shekhe wa mkoa wa Kagera, Shekhe Haruna Kichwabuta, aje aombe dua ya mwisho iashirie kuondoka kwa mgeni rasmi. Alafu mgeni rasmi akishaondoka, sisi tutabaki na utaratibu kama tulivyo. Sana sana tutasimama, lakini tutakaa pale pale tulipo. Baada ya hapo tutaelezana kitu gani kinachofuata. Karibu hapo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Unaangalia Al Kheri Online TV.